Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Hiyo story hata tusisema station.
Wanatoka station gani?
Najua ni ongoing investigation at the moment to start raising alert. Bado hata kunio public. Naweza
But kama umefanya kitu mbaya ama nini, kwa nini wasijulikane?
waliattack huyu, hata waliattack hawa. Even they shot one of us. Officer Charles mwenye alikuwa na hiyo kesi, hata ndio maana nimekupigia. Najua wewe ni fundi, unajua mimi maana tu ulikuja kuchukulia juujuu. Lakini wewe unajua kama ulikuwa ground. Vile nimesikia umesema kama mwenye alikuwa kizingiti kidogo amefanyiwa vile alikuwa amekufanyia. So unaelewa kama amehamishwa kituo vile alikuwa amekuhamisha kituo. Na guy maneno nilikuwa ulikuwa umekaribia kwa undani sana. Wakati unajua mtu akiona ananusiwa na ananusiwa na ananusiwa, unayo kuanza unajua mamlaka tu ni mamlaka tu, mtu anapiga huu nini aende huko.
That's very true.
Kitambo ukuje backtrack. Yeah.
Okay.
Yes.
So mimi naweza sema hivyo, but ile kitu iko sina, najua upande wako na upande wa mafans na upande wa familia ya wale watu ambaye walikuwa wamepata shida, nimewakosea,
Sana.
but haikuwa kupenda kwangu. Just like I mentioned before, I was directed to leave the case.
By who?
Unajua sina saa zingine inaweza kuwa hivi, na hiyo ni kitu ambayo unajua na kuna yule mwingine pia anajua. Mimi kukuja kukusaidia, mimi I'm not even self-employed officer. Mimi nimeajiriwa, nafanyia government kazi, nafanyia watu kazi, but through that I don't have mandate ya kujiamulia kule naenda kufanya kazi, naenda kufanya kazi hivi. Na nimekuwa nikikwambia mimi kukuja kukusaidia ama kukuja kukusaidia kwa kesi ni ile wakati niko free ama wakati niko na kazi, nafanya kazi karibu huku yenye naweza kuja nikuje nikusaidie. But nikipewa ile assignment ambaye mimi naenda nje ama naenda mbali na huku, I don't have otherwise.
True.
Juu saa zingine wanaonanga wananipeanga kazi kidogo ama hakuna kazi, niko idle pale, ndio maana napata time kukuja huku. Juu sio kila mtu anapenda kazi unafanya. Hata ukienda kwa kanisa mahali kuna pastors wawili ama watatu, kuna yule mwingine anachimbua mwenzake, na wote wanafanya kazi ya Mungu. So kama kitu kama hiyo inaweza patikana kwa kanisa na huku tu kwa watu tu ambaye ni binadamu, huwezi kosa kitu kama hiyo.
Kwa hivyo nataka kuniambia sababu ulikuwa umeacha hii kesi, kuna mtu anakuchimba anakuchimbua.
Exactly.
Okay, so
But before I answer that, sir,
okay.
I think you know, mimi sijaajiriwa na any YouTuber ama any content creator.
True.
I know.
You just do it.
So mimi kukuja na kuja ndio hata na ndio maana huwa nasaidianga Senior Dave. Hata hao wengine sijui nini, mimi siendangi huko kuwasaidia. Yule mtu ambaye nilisaidia pale na nilikuwa nimeambiwa na Senior Dave, yeye mwenyewe aliniambia huyu ni rafiki yake na ako na shida, nafaa kumsaidia, ni True K.
Kati?
Anaitwa True K.
Okay.
It's my fellow YouTuber.
His friend.
Okay.
Yes.
Huyu alikuwa na shida na huyu ndiye akanionyesha ako na shida, niende naweza kama niko area naweza msaidia, na nilienda hapo. Hakuna mtu mwingine nimewahi enda kumsaidia sijui kufanya 1 2 3 kwa sababu hiyo sio kazi yangu. So wakati nimepata kazi ambayo naenda nje ama naenda mahali fulani ama niko committed pale, siwezi pata time ya kukuja huku. Unaona? So kuna yule mtu mwingine anaweza ona kwa nini sijaonekana pale, ni kama mimi nafanya kazi huku. Na tena Kuna mtu ako kwa akili yake anaona kama Fred yuko hapo, hiyo kitu haitawezekana. Kwa nini? Kenya mzima iko na maafisa wengi sana, na hao watu wote wameenda under training, na kuna wale wengine wako expert hata kuniliko. So ukiona afisa amekuja pale, don't judge mtu kusema huyo mtu hawezi fanya hiyo kazi, huyu mwingine anaweza fanya hiyo kazi. Kwa nini? Hawa watu wote they went under training. So mimi nikiwa nimepewa, kuna yule mtu ananicontrol ananiambia tunataka uende hivi na hivi na hivi, si eti najicontrol mimi mwenyewe. Kwa hivyo nikiambiwa ikiwa pale na kulingana na ile kitu nilikuwa nimeface. Kuna time wajua, nikikumbuka hiyo ama nikianza kuongea hiyo story tena, nasikia nini yangu inarudi chini sana, kwa sababu mimi sijai furahia ukiwa unateseka, ikiwa kuna mtu mwingine amekuja kwa maisha yako na anaendelea kukunyanyasa, anataka akumalize, anakuja in form of anataka kukusaidia but baadaye unaona, unakuja unagundua huyu mtu kumbe ni mdomo tu, anaongea na mdomo, ako na mdomo, yani sweet words, but ile kitu ambayo ako nayo nia yake ni kukumaliza. Sifurahii hivyo. Ndio maana hata nikitoka pale nje sitakangi hata kuona kitu ingine yako sijui nini what what. There's a time nilikuwa napigiwa simu tukiwa kwa nduthi, tukienda na wewe kutafuta gari yako. Nikapigiwa simu, but I ignored the call. Nilikuja nikachukua hiyo simu baadaye. Kuna ile maneno ndio tulikuwa tunaongea, hizo ni za kikazi yuko. From that point ndio nilianza ku sense danger. But before then tukiwa hapa, I think hii kurecord kwako hii saa zingine pia inasaidia na itasaidia hii. I can remember tulikuwa live na wewe, na wakati ulikuwa umeniambia mambo na hii kesi nikusaidie hii kesi nilikuambia it is not a child play, inahitaji more than three officers ambayo wanajua ile kitu wanafanya. I think I mentioned that na watu wengi wale walikuwa kama ulipost, I don't know whether you post it or but I can remember ulikuwa live. So vile tulienda pale, wale watu wanaweza enda pale na waone vile nilikuwa nimesema, kwa sababu kulingana na ile experience ambayo niko nayo na niliona hiyo kesi na nikasema hii kitu, wale watu ambayo wanahusika hapa, hii kesi sio mchezo na siwezi fanya peke yangu. Nilisema hapa siwezi fanya hiyo kitu peke na I think nilisema kitu kama hiyo kama ulisikia.
I remember very well.
Hii sio ile kitu unajivunia useme urisk useme nifanye peke yangu ikuwe hivi na hivi, that after all utaletea familia yako shida. Kwa nini? Utapata shida huko, ni wao bado utawaangalia na hawana hii uwezo ya kukusaidia. Again, I've been threatened many times nikiwa huku, na sitaki nikuambie mambo kama hayo. Mimi naweza kuwa napitia nini, but nikiona itakuongeza stress wewe, najaribu kuhold nikae na hiyo stress yangu peke yangu, unaona? Na nilikuambia sio mimi, ukiniona hapa senior, hata sikuwa nimepanga kukuja huku. Kwa nini? Mtu akiniona hapa anaona kama kazi yangu imejulikana, ile kazi ambayo nitafanya, kwa sababu sio mimi nafanya, na hata nikifanya mzuri, nataka Mungu mwenyewe ndiyo aonekane yeye ndiye amefanya, sio mimi, kwa sababu kama sio uwezo wake na ile nguvu ambayo amenipea mimi, hakuna kitu naweza fanya, unaona? But kuna yule mtu ako na chuki na hiyo, anataka tuungane na yeye tufanye kitu ingine ambaye I'm not ready for.
Kituba.
Wacha nikufe maskini, nitakufa nikiwa maskini kifedha, but najua hiyo pande ingine Mungu atanisaidia.
True.
Nimejaribu hata nimefikiria vile mimi nitasettle kifamilia. Sahii I need to have a family, but saa zingine nikiwa na hii simu yangu naangalia vitu, unajiuliza mama, sasa mimi kwa nini haya yote mimi ndio napitia? But nakuja ile kitu ambayo inanipea courage, niambia God, Mungu ametuambia when the right time comes I the Lord will make it happen. Unaona?
Yes.
So maybe the right time haijafika, but ile siku ambayo itafika, unaweza fikiria na kudanganya senior. Kuna ka message iko hapa, wacha nikufungulie kwa email yangu, nilitumiwa tukiwa na wewe, niliisoma na sikukuonyesha anything, sikukuonyesha anything about this case, na ndiyo ilifanya nilipewa kazi mingi, nilikuwa na kazi mingi kwa ofisi na ile nini ya kutumwa tumwa, so sikuwa na otherwise, my brother. Hata there are some of your fans ambayo wameniuliza kwani umepotelea wapi mara nini. Kuna wengine wameniambia sijui nimeenda Norway mara nini. Kama kuna mtu anataka kunipeleka huko, I'll go. Kama kuna mazuri mimi nitaenda. Unaona? Mimi sijui imekuwaje. Kuna watu wengi, sio mtu mmoja. There's this friend of mine anaitwa Emmanuel nini Kipkorir. Is a true friend. Sio yule rafiki wa nini hivi na hivi. I think he has been updating me of everything. Unaona? Na ile advice ambayo amekuwa amenipea imenisaidia sana. Kuna zile mambo ambayo mimi sinanga time ya kuangalia kila kitu. Saa zingine ananiambia umeona hivi na hivi, na sikuwa nimeona vile ameniambia hivyo, nakimbia pale niangalie iko hivi na hivi, nione vile nitakaa. Unaona? Na Mungu ambariki kwenye yako. Sitasema kwenye yako, but Mungu ambariki.
Yes, Mr. Officer, thank you kwa kutuelezea mambo mingi sana. Tutaongea kidogo na hii. Hata mimi nimekuwa na maswali mingi sana. Ni poa kusema ukweli, kwa sababu the truth will set you free. I just saw you in a certain interview na nikaona umesema ya kwamba nikikuita utakuja, na mimi nimekuwa nikikutafuta several times, unaniambia uko busy mkubwa. Sielewi where is the problem, na ningeomba tu at least pia watu waweze kuelewa, kwa sababu watu wako na maswali mingi. Then I think before niingie to the next question, ningeomba tu kwanza unijibu hiyo tafadhali.
Umesema uliniona kwa interview na nikasema kwa hiyo interview ukinihitaji, ukiniita nitakuja.
Was it a by the way or?
Ni vizuri nilisema hivyo and I meant it. But vile nimesema maybe wakati umeniita unaniita inakuwa nakuanga nimeshikana, unaona?
Yes.
Najaribu kupanga, unaona? Najaribu kupanga ile, sijui imekuwa aje ile masaa unanipigianga simu nifanye hivi nikuje nikusaidie hivi, na kuanga nimeshikana ama nimetoka job na niko mbali kabisa. Of late nimeenda Embu sana, nimekuwa Embu sana. Yaani nimekuwa nikienda. Unaona? Kwa sababu kuna one month ambaye sijakuwa nikireport kazi frequently. Ambaye kuna issue mingi zilitokelezea huko job, but sahii kila kitu iko sawa. Na hata niseme sahii you are my friend, but kuna zile vitu ambaye zinani limit. Na before niongee anything, I think nimepata hiyo nini hapa kwa email yangu, hiyo barua ambayo nilikuwa nimeandikiwa kutoka headquarter. Ni hiyo na hii. Ukianza na hiyo, I think you can even read to them together with the officer.
Okay. From DCI headquarters to Detective Sergeant, that is Alfred. Unauthorized investigation activity. Detective Sergeant. It Has come to my attention that you are persistently pursuing inquiries to case file imeandikwa despite previous instruction to refrain.
Wasome hiyo kesi, hiyo kesi nilienda nilirekodi hiyo kesi, ndio hiyo.
Case file that is
Hiyo case number, wakienda kwa hizo nini watapata hiyo kesi iko hapo.
It has come to my attention that you are persistently pursuing inquiries into case file that is has 847, wacha nisisome yote, despite previous instruction to refrain. Let me make this perfectly clear. You are to discontinue all investigation, surveillance, or communication relating to this case effective immediately. This is not a matter for debate or discussion. The individuals involved in this case operate at level far beyond your current clearance, and your continued interference poses not only a threat to ongoing operation, but to your own safety and future within this department. You have been warned. One more step out of line, and I won't be sending anything next time. Consider this your final directive. From DCI. Yeah.
So hebu niambie,
Msimtaje jina.
hebu niambie,
So that was by that time.
hiyo ni ile nini walikuwa wame Na wakaniambia I consider this as my final directive, so hakuna kitu ingine. So mimi singeweza sini ya ku risk job yangu kwa sababu najua vile inaenda.
But Mr. Officer, let me ask you a question. I think there's two-way traffic here because immediately nilikukosa because hata tulikuwa tupatane the following morning. I will start by saying I respect you
Thank you.
sana sana, na siwezi nikatafuta even a single word yenye naweza kusema kukuhusu, but kuna pahali ilifika nikasema ni sawa, kwa sababu hata mtoto si unajua kuna pahali anafikanga anaondokea mzazi. So nilirelate hivyo nikasema hata Cynthia kangu kenye nalea pale, kuna siku katakuja na maybe ikakuwe kana depend on her own. Maybe nikasema maybe umesema nimesaidia huyu sana, pia yeye ajisaidie, na hiyo inaeleweka, ni kweli, kwa sababu mtu hasaidii wangu forever, na nikakubali. But unfortunately wakati a certain officer Charles aliweza kuingilia, tulienda kushika ule gaidi, na wakati tulimshika ule chorea sasa, that is I think huku umeacha amejulikana jina yake, but tulikuja kujua ni Mwaura, but nickname akapewa na mafans Chorea, that is huyu Manywele, huyu mwenye tulishika huyu, mwenye alikuwa anasema tumchoree.
Yule alikuwa anakuambia tumchoree, alikuwa anatuambia atatunyuria.
Yes.
Okay.
Sasa vile alisema hivyo, maswali ikaibuka after kumshika, how comes akaachiliwa na nani alimwachilia?
Sasa hiyo kitu imekuwa na shida sana.
Then after sasa kumshika tena, gaidi akasema ya kwamba atatufanyia venye alifanyia huyo karau mwingine. My question is, kwani alikufanyia nini? Sababu alikuti in term ya kwamba ni 200,000 tu utulie.
Alinitaja.
I wish you explain to us, ulikula hii pesa ama kuliendaje? Kuliko tena tumshike tukuje kuaibika akisema ya kwamba alikupea kitu ama ni aje?
Oh.
Nataka kujua kiini kwa kiini kabisa, kwa nini kaondokea kesi. So kunyamaza kwangu si eti sifuatilii, nataka tu maneno yako yajiongee, ndio na mimi nijue hii kesi vile, kwa nini uliondokea. Labda kuna kitu uliona, kama kuna kitu uliona ni nini hiyo, ama aswa nini ilitendeka. Juu sasa umesikia kama jana,
Just a minute, just a minute, let me pick this call. Oh, amekata.
umesikia nilisaidia hawa na maafisa wawili na kufika kwa mbele akageuka.
Na mpaka mmoja wetu akaumizwa. One of the good ones. Okay? So sitaki tena nikuwa nimetoka kwa ofisi bure. Uko juu juu, maneno imekuwa serious. Jage, nimekuambia hata ni Mungu tumemuona hapo. Lakini kwanza hata before kuje hiyo ako mbali sana hiyo. But wewe nataka tu tuelezee haswa ni nini. Juu hii maneno unasikia
Utakunywa maji, officer? Let me bring a cup of water here.
Okay.
hii maneno ya kuenda kushika magaidi na tunatoka kama tumeumia ama mambo iendi vile inafaa, nachokesha akili sana. Hata hii mission ina take time. The more magaidi wanaendelea kujua weaknesses zetu, wanaendelea kuwa strong. Ndio kama unajua anaweza enda akupee 200,000 hivyo kukoroga akili ukue ueleweki.
So nataka
Najua kuna kitu mbaya kama an enemy watching over your back.
Nilikuwa nataka kujibu hiyo swali
Okay.
na nataka kujibu hiyo swali Senior.
Yes, sir.
I think nafaa kujibu hiyo swali ukiwa hapa kwa sababu nataka kuanza na yako ambayo umeniuliza.
Yeah. Kwa nikuletee maji hapa.
Weka tu hapa, weka tu hapa juu.
Okay.
Thank you.
Asante. Sawa, hujamaliza.
Amemaliza.